William Ruto, umeplan kwenda USA. Sasa Gachagua anapanga kuja home. Wewe umeplan kutoka home uende USA. There is some truth I want to speak here, and this is very important. William Ruto, you feel the pain of the damage Gachagua has caused to you. Imeingia kwa nerves. You didn't know if Gachagua had the capacity or the ability to damage you to this extent, home and away, local and international. I told you Gachagua is a dangerous man. You could have contained Rigathi Gachagua in your government, hata kama haungempenda. Venye Uhuru Kenyatta alikucontain in your government, hata kama ulimkosea. Because the damage of impeaching, kama Uhuru angekuimpeach, ile damage ungecause, aliona ni afadhali akuache ukae akucontain ukiwa ndani. That is the same wisdom you could have applied so that to evade or to not to enter into this kind of arrangement yenye Gachagua amekusubject to. Sasa unajua ni msiba wa kujitakia. Unaona? Kuondoka kwako to USA, Wakenya wengi wanaweza kosa kujua. It is because you haven't known the extent at which Gachagua amekusubject into. Ukiona venye Kipchumba Murkomen alikuwa analalamika, ukiona venye Murkomen ana threaten Gachagua kuwa atamuarrest, ukaona venye akina Nelson Koech, akina Sudi wanalalamika kuwa mpaka Musalia Mudavadi, kila mtu in your government alikuwa analalamika kuhusu Gachagua akiwa abroad, eti amecause damage and reputation ya William Ruto pale. It means Ruto ametoka kwenda kufanya cleansing, ameenda kutafuta mbinu ya kuosha. Lakini we can only be told eti Ruto anaenda Congress, anaenda sijui kutafutia digital whatever music artists, mambo ya global sijui whatever arrangement. Hizo ni vitu za kawaida za kisiasa. Hiyo ndio lugha mwanasiasa anaongeanga. The truth of the matter is Ruto is going to cleanse or to find a way he can clean the mess yenye Gachagua amecause according to them. Eti Gachagua amecause mess. But according to Gachagua, he has done the right thing. And it is the reason politically one needs to be intelligent. If Nis could have told you the truth about the impact of Rigathi Gachagua before and after impeachment, perhaps you could have given it a second thought, ukose kumuimpeach. Now this is the damage. Let me tell you, Ruto, you are not going to relax. Utapitia haya so long as Gachagua is existing, so long as the narrative of one term will exist. Now you see, utajipata uko nje ya Kenya ukienda USA. Angalia Matiang'i ako hapa, ameanza kumove across the country, ataanza na Meru Rally, na hivyo ndio one term narrative itakuwa real. Do you know your deputy president Kithure Kindiki will not help you? When you will be away, Kindiki atalemewa hapa nyumbani. Kindiki ana capacity ya kumove rallies, ya kufanya campaign, ya kuclear damage yenye opposition itakuwa imecreate. That's why you see now this timing, Matiang'i is getting out full, energetic, prepared, ready to face the ground. Ataanza na Meru na utamuona kuanzia kesho akiwa Meru. Na hiyo ndio nakuambia hapa mapema, Ruto, your calculations were wrong. Sasa unaona kila dunia yote, kila Mkenya anashajua ile damage Gachagua alicause ndio Ruto ameenda kuosha. It tells me hiyo kitu inakukula na ndani.
Inakutesha, inakutesa, imekupatia pressure. Look at it. So you see, to me, I look at it that if Ruto perhaps alikuwa na mshauri mwema, Gachagua angeguzwa, lakini ulimguza, ulijitakia msiba. Bebeni, tukisonga mbele. Nakumbuka Gachagua akifanya hivyo, Matiang'i anaendelesha hapa. Kalonzo Musyoka ako kwa press conference. Martha Karua akina Orengo wako kwa legal matters. Utabreathia wapi? Where are you going to breathe? Alafu hapa nje one term vijana wanaendelea kuenesha hiyo ujumbe. Wale umepeleka State House wakitoka washakula pesa yako, tena wanarudi hapa nje kugonga Ruto. Sasa utasurvive aje ndugu yangu? Acha niweke miwani hivi ndio nielezee vizuri. Kenya ni simbona mnatesa Ruto. Enyewe enyewe ndugu yangu Ruto umeteseka, umeteseka bro. Yaani Gen Zs wanapiga kelele everywhere, one term, one term, left, right, center. Ruto thought it, let me call Gen Zs to State House. So you reach State House, mnakula mchele, waru, soda, maji, allowance 2,000, wengine mpaka 6,000. Tena mnapatiwa sijui kama mlipewa hizo empowerment whatever mlikuwa promised. Alafu tena mnatoka State House. Tena mnaanza narrative ya one term. Hata kama ni wewe jameni. Alafu isitoshe wale wenye ameita kutoka Kisii wa delegation yenye ilikuwa ina karibu watu 8,000, watu wanapewa pesa shilingi 6,000, wakakula lunch State House, wakakunywa maji State House. Tena safarini kwenda Kisii, wengine tumepatana na wao maajabu ya Musa. Tumepatana na wao, wengine wako kwa maclubs wanasema hii ni pesa yetu 6,000 tulipewa ya ushuru, pesa yetu tunakula ile wametuibia. Kasongo one term. Sijui kama NIS, National Intelligence Service, imekuambia Ruto kuwa hata wale umealika State House wenye wanafaa kukuchapia sasa campaign to convince the locals that Ruto aende two term, wao bado wamekugeuka. Siku hazijaisha hata mbili, hata siku moja, eti one term, one term, Kasongo one term. It's bad. Ni kubaya mazee, ni kubaya. Sasa mwenye hajaenda hiyo State House anasema one term, mwenye ameenda State House anasema one term. I said plus one minus one is zero. No impact. Stop wasting resources calling people to State House. Mpaka enemies will step that State House. Be very careful. Hapa kimeumana. Yaani mpaka nyinyi watu Ruto amewaita State House, amewapatia pesa, chakula, magari zimelipwa pesa, sijui even the source of that funding ya those activities. Alafu tena you end up telling Ruto one term. Kwanza nyinyi wa Kisii, you Gusii people, yaani mumerudi tena mnaanza kuzunguka mpaka matanga, mnasema one term, press conferences one term. Yaani hakuna Osoro, simwambie Ruto ukweli. Venye mlikuwa mna brag around, mnakimbia hapa na pale mkisema Ruto two term, akiwaona na security yake ikiwaona, watu wake wa ndani akina Faruku wakiwaona, si bado muendeleshe hiyo ujumbe mashinani pale mashinani, muongee the same thing pale mashinani tena. Tune wenye walikuwa State House wanaanza kusema one term. Hivyo ndio kuko across the country. Ruto huwezi hepa, huwezi jificha. Hii kitu iko written on the wall. Mene mene tekel na parisin. Elewa maana yake. Nimekuachia hapo.